Ni kweli tangu nimerudi, hii pengine ni shughuli yangu ya kwanza, lakini kabla sijaondoka Tanzania mimi nilikuwa nashiriki kwa kiasi kikubwa tangu wakati wa Jacqueline Jackie, tangu enzi wa Jackie, tangu wakati wa Hoyce Temu, tangu wakati wa Mamisi, wakati ule kabla sijaondoka, na tulikuwa tunashiriki kwa kiasi kikubwa sana. Mimi nilikuwa nafanya kazi na CTN na Channel 10 na tulikuwa tunahusika kwa kiasi kikubwa sana katika mambo ya ulimbwende. Kwa hiyo nilivyorudi nilitaka nirejeshe kazi zangu katika swala hili, na nafahamu shirika ambalo nilikuwa nalifanyia kazi, kama mnaelewa, BBC huwa haifanyi kazi za mamisi kwa sababu ni sera yao, ni policy yao. Lakini baada ya kutoka BBC nadhani na uhuru wa kuweza kufanya hivyo kwa sababu naelewa kitu gani ambacho kinafanyika, naelewa Afrika inahitaji kufika wapi inapofika kwenye masuala ya wanawake na haki sawa. Kwa hiyo nilipopata wito wa kuja kwa Miss Ilala nikasema nitashiriki. Kwa hiyo ndio, ni kweli ni tukio langu la kwanza kwa zaidi ya miaka 20 kusema kweli. Lakini najua kitu gani kinatokana na shughuli kama hii, umuhimu wa shughuli kama hii, na ndio maana nikakubali kuwepo hapa kwa sababu naelewa manufaa ambayo yanatokana na tukio kubwa kama hili. Yeah.
Na unayaonaje mashindano ya miaka 20 iliyopita na hivi sasa, especially kwa tukio hili la leo?
Nadhani ukitizama inapokuja kwenye swala la kutafuta usawa ambayo wanaita gender balance, nadhani ni kitu muhimu sana. Bado sisi mataifa yetu ya Afrika yana mfumo dume bado umetawala, umepungua kwa kiasi kikubwa, nakubaliana na hilo, kwa sababu sasa hivi ukiangalia katika maeneo mengi sana unaona kwamba kuna kazi zinatolewa sawa kwa wanaume na wanawake, lakini bado kuna ile notion ya kwamba mwanaume anatakiwa apewe kazi fulani na mwanamke apewe kazi fulani. Kwa hiyo nadhani kwa kupitia matukio kama haya, vitu kama hivyo vinawasilishwa, na nashukuru sana kizazi hiki kipya ambacho ni Gen Z kinaelewa jambo hili, lakini bado kuna mizizi ambayo imekita ambayo inalazimika kuarifiwa ya kujua kitu gani ambacho kinatokea, ili kuweza kubadilisha ule mwenendo na kuhakikisha kwamba tunapata mambo sawa. Na vitu vingi sana vinatokana na matukio kama haya. Mercy Galabawa kama mtakumbuka alikuwa mshindi wa pili nadhani wa Miss Tanzania miaka mingi iliyopita. Hoyce Temu mimi nimekuwa naye mtaa mmoja Arusha, Police Line. Angalia sasa hivi ni balozi yuko Geneva, unajua. Kwa hiyo unaangalia vitu kama hivi unaona kabisa kwamba vina manufaa makubwa sana. Vina manufaa makubwa sana. Mercy Galabawa ni mjasiriamali mkubwa. Sijaonana naye miaka mingi to be quite honest, lakini nilifanya naye CTN, lakini tangu anaanza ngazi ya chini kabisa ya kugombea umisi mpaka anafika katika ngazi ya taifa nilikuwa naye sambamba, tulikuwa tunafanya naye kazi CTN. Hoyce Temu kama nilivyosema, nimekuwa naye mtaa mmoja Arusha Police Line. Akaenda kivyake, mimi nikaenda kivyangu, lakini tukaja kukutana kwenye maisha ya ukubwani na akaweza kufika mahali alipofika. Mamilioni ya wanawake barani Afrika wanamtizama mtu kama Hoyce Temu, mtu kama Mercy Galabawa, na kutizama kwamba pale alipofika ameweza kufika kutokana na shughuli kama hizi. Kwa hiyo kuna watu wengi wanatizama, baadhi ya watu wanatizama na kuona kwamba shughuli hizi pengine zina agenda tofauti, lakini kwangu mimi naelewa kabisa kwamba unajua kitu gani unachokitaka. Tunaita beauty in brains, kwamba yes una urembo, lakini unajua kitu gani unachokifikiria, na ndio hicho ambacho tunataka kukipata hapa hii leo. Kwa hiyo yes, Tanzania imepiga hatua kubwa sana. Tumetoa mamisi wengi ambao wameleta tofauti kubwa sana katika jamii, wameleta tofauti kubwa Tanzania, lakini pia kimataifa. Kwa hiyo mimi 100% naunga mkono kinachotokea hapa, as long as kinachofanyika kinafanyika kwa misingi na maadili ya nchi yetu. Yeah.
Kumekuwa na changamoto ya kuwepo kwa mianya ya rushwa katika kuwapata mamisi. Unalizungumziaje hiyo?
Rushwa kwa mantiki gani?
Kwa mantiki ya rushwa ya ngono na rushwa ya fedha pia, hali inayopelekea na kupatikana kwa mamisi ambao pengine ni wamekuwa pia wakidanganya hata umri wao.
Hili swala lina vitu vingi sana. Tumeona hivi karibuni kabisa mzaliwa wa Afrika Kusini ameingia kwenye umisi wa Afrika Kusini akatolewa kwa sababu wazazi wake wamezaliwa Nigeria. Unaona? Kwangu mimi huo ni ubaguzi, na kwa taifa ambalo limepitia ubaguzi mwingi sana, kusema kweli imenisikitisha. Lakini nachoshukuru ni kwamba Nigeria imetoa fursa kwa yule mlimbwende kuenda kushiriki katika usanii, katika umisi wa Nigeria. Na unaona kabisa kama Afrika inabidi usimame na kujiuliza kwamba tunakwenda wapi. Tunatakiwa kujenga umoja, hivi vitu vinatakiwa vitulete pamoja, lakini vinatufikisha mahali ambapo vinatugawanya. Unaona? Kwa hiyo na kitu kizuri kutokana na tukio hili ambalo nimelisema ni kwamba itakapofika sasa kwenye ulimbwende wa ulimwengu, Afrika nzima itakuwa inatizama mshindi wa Afrika Kusini na mshindi wa Nigeria, nani anamaliza katika nafasi ya juu. Unaona? Na matumaini yangu ni kuwa matokeo yale yataleta vitu chanya zaidi kuliko vitu hasi. Kwa hiyo hivi vitu vina umuhimu wa aina yake. Lengo lake kikweli ni kuunganisha jamii, ni kuunganisha taifa, ni kuleta manufaa katika taifa letu, katika mataifa yetu na katika bara letu. Lakini nadhani kuna wakati masuala ya kisiasa yanaingia, na tunajua siasa huwa ikiingia mahali inaleta rabsha zake. Lakini ni matumaini yangu kwamba chochote ambacho kinatokana na utata ambao unatokana na michuano kama hii italeta mambo ya positive zaidi, mambo chanya zaidi kuliko mambo hasi ambayo yanajengwa katika kuleta jambo hili. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa vyovyote vile, matokeo yatakayotoka mwishoni yataleta tofauti kwa njia moja ama nyingine. Yeah.